Anaitwa Tamatama. Anaishi Songea, ni mlemavu wa viungo lakini mzima wa akili. Kabla Denis Mpagaze hajaanza safari ya Karagwe alikutana naye akapiga naye story. Anasema siku moja akirogwa akapata 600,000 lazima awe bilionea. Anasema atafungua biashara ya viatu vya mtumba na pembeni ataweka kijiwe cha shoeshine. Hicho kijiwe ni kwa ajili ya kulinda biashara ya viatu kwa kumpa nauli na hela ya kula tu. Anasema watu wengi wanashindwa biashara kwa sababu wanategemea kula humo humo kabla kutajirika. Denis Mpagaze alipomuuliza nauli ya nini, na wakati anaweza nunua baiskeli ya walemavu, sikiliza alivyojibu. Sihitaji baiskeli ya walemavu, niliwahi kuitumia nikajaa kifua na misuli, nikawa naumia sana kifua. Sasa hivi natambaa chini tu, sitaki baiskeli. Je, una familia? Nilikuwa na mke kajichanganya, nikamwacha baada muda akafa. Aliniachia watoto wawili wapo wapo tu, hawana shule wala nini. Halafu ndugu nao wameniletea watoto wao. Si wanajua kwangu ulaji upo. Naomba kwa Wasamaria nikipewa tunakula wote. Sina mpango wa kuoa tena, mimi mwenyewe maisha yananishinda. Huyo mke nitamwezea wapi? Kwanza nimeshapasuka kichwa. Nikioa si ndo nitajiua kabisa, acha tu niwe single. Ila siwezi kujiua maana Mungu anaweza kunikataa. Akiniuliza nani amekwambia uje kabla kuitwa, hapo nitajibuje? Hajiui mtu hapa ingawa maisha ndo yanataka kuniua. Mie ni Muislamu safi. Naitwa Tamatama Rashid Abubakar Mtamila, ila nasali kizushi tu. Vipi sasa hiyo 600,000 unanipa au unanipotezea muda tu? Alinigonga. Nifanyie mwana, Mungu atakubariki. Nipe hiyo 600,000. 500,000 nanunua mzigo, 100,000 nafungua Showshine. Na kuwa na shughuli mbili huku Showshine, kule for sale. Na hakikisha for sale haiguswi. Hapa for sale alimaanisha biashara ya viatu. Nikukaribishe tumchangie huyu jamaa hiyo 600,000. Kwa namba zake za Tigo Pesa anza na alama kujumlisha 255 678 991424. Mrushieni chochote tu, Denis Mpagaze atamsimamia. Imeandaliwa na Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.